Alifunguanga mdomo akaniambia, mimi nitakudunga dawa na ukufe polepole na watu wasiwahi jua ni nini nimekuua.
I know I'm in danger.
Guy, Milly, acha kusema hivyo na watoto wako haki.
Nishapanga watoto wangu, if I might die, watoto wangu wako tu sawa.
Guy, ati ukikufa ukuwe umefanya nini Milly? Wa?
Nataka nikikufa nikuwe nimesaidia mtu.
Okay, basi feel free. Ongea, ongea hiyo kitu ikutoke Milly. Ati what you want to go, you want what to go to the government?
I want this to go to Kenyan government. Please stop selling job. Stop selling job, government. You're putting our lives in a risk.
Wa? Milly, unasema some doctors are not qualified. Like what do you mean? Ebu kindly expound on this.
Some doctors, they are not qualified to be doctors. You've been sold job to people want to finish us.
Guy, Milly, sasa unataka hiyo gava ikuwe inafanya nini wakipea mtu job?
Like, if you're giving someone a job, do a research. Do criminal research.
Okay, Milly, for example, the man you are living with, like, do you think he has a criminal police case?
The man I was living with, he has criminal case in the police station.
Okay, what is the case about, Milly? Kindly let us know what is the case about.
The criminal case, it is about medical issues.
What? Milly, I'm totally shocked. Ati alikuwa ana inject ex wake. What? Jesus. Hebu tuelezee.
So he used to inject the ex-wife because he's a narcissist, and I'm going to say it, and I'm going to say it again,
Guy, Milly, why are you saying that? Why is it that you are saying the man gonna kill you? Do you have evidence?
because he's ready to kill me, because he's a narcissist.
Guy, so Zack alienda akamu brainwash huyo ex wake aka withdraw case, ama unamaanisha?
He brainwashed that lady, and the lady withdrew the case. The same thing he did to me. So please, government of Kenya, before you give someone job, do a research. Know the kind of person you're putting in this hospital.
Eish, Milly, unasema gava inaandika watu wengine, like for example kama madaktari kwa hospitali zingine wenye hawana experience, wenye ni wauaji, wenye wanataka kutumaliza. Hebu tuelezee hapo tuelewe. Kai.
Them, they are murderers. They want to finish us.
Guy, Milly, hiyo part ya nini ya operation sijaelewa vizuri. Hebu ati unasema kama unataka kwenda operation mtu afanye nini? Hebu tuelimishe, akituchanue kabisa Milly.
And if you are a person who wants to go through operation, please, government, allow us to come in that theater room with one of our member. Because what I saw the man was doing to patients through his phone, I myself, I always pray God I should never get sick, because I don't trust any doctor in Kenya. I don't. I have what I saw, I assume all of them, they're like the man I was living with.
Guy. Milly, ama unasema hivi juu muliseparate na Zack the Doc? Unasema hivyo juu ya why?
Now I know people will say that I'm saying this because we are parted. No, because I'm bitter. No, I am not bitter. In fact, I healed long time
Okay, Milly, I've got some question for you. What makes you heal so fast? Tunajuanga it is not that easy. Hebu tuelezee vile uliheal after ume move on, after ume separate na huyu toxic Zack the Doc.
Made me heal faster is when my daughter opened up and told me that Doc kissed her.
Jesus. So that is when You healed completely and then you moved on. What?
That's when I hated him and that's when I healed. So I'm saying this to protect someone.
Wa, Milly ongea tu ikutoke. Mpaka police station mnatoa kitu kidogo ndio sasa stori zenu zisikize. Hebu tupee hiyo uondo, Milly.
And at the police station, please, government, allow us tusitoe kitu kidogo. Wengine tumedhurumiwa, tunaogopa kwenda kuripoti kwa sababu hatuna guidance pale.
Gai, kwa hivyo ukienda police station kuripot, kwanza we walikuambia aje? Ati walikuuliza ulikuwa wapi mtoto akikisiwa? Gai!
Nilienda kusema utreatiwi poa, unaambiwa wewe madhe, kwani ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mtoto akifanyiwa? Mtoto ako shule, wewe uko kazi. You know, you can't be with the baby every time.
Wa, Milly nimekuelewa sasa. So, ujumbe wako kwa gava ni gani? Hebu pass out the information to the government.
So, government tupatie mahali ambapo tuna feel safe kusema shida zetu without being judged, without being toa kitu kidogo.
Okay, Milly, so unasema si wewe peke yako unateseka. So unasema wamama huku nje wanateseka, wanaogopa kutoa stori zao because wataambiwa wapeane hongo. Hebu tupee mawaidha hapo.
Wamama huku nje wanateseka, wamama huku nje wanaogopa. Kuna mama hata hawezi afford shilingi 2 kupatia huyo polisi ongo. Tupatieni nafasi ya kufungua mioyo zetu na kenye tunapitia ili tupate kusaidia wapendwa wetu. Kindly.
We, enyewe Milly nimekusikia. So umesema gava waache kuuza makazi, wanauzia wauaji.
Na mwache kuuza makazi, mnauzia hadi wauaji.
So kwa watu wenye ni genuine kupewa hiyo kazi, wale legit, unaweza sema aje Milly kuwahusu?
Kuna mtu pale, mtu genuine anataka hiyo kazi, but sababu ana connection na ana hiyo pesa ya kulipa apate hiyo job. But mnauzia watu wabaya kazi, mnauzia watu wanatuua polepole kila
Okay, Milly, umesema uliishi na mmoja na uliona vitu zenye alikuwa anafanya. Are you not traumatized akiuye? Milly, I feel your pain and I can read it from your eyes. I'm so sorry, baby.
Mimi niliishi na mmoja, niliona kenye alikuwa anafanyia wagonjwa, niliona complaints zinakuja za simu hapa. Please.
Okay, Milly. Na kwa wale wamama wenye wamenyamazia mashida kama hizo zako, unaweza wapea advice gani?
Na kama we ni mama, it is high chance, come out. Don't keep it to yourself. I know it's not easy, but just come out. Come out. I know.
Milly, na hizo dawa zilikutoka kwa kichwa kabisa? Na are you worried maybe anaweza enda afanyie mtu mwingine hivyo kama wewe?
After madawa zimenitoka kwa kichwa, nimekuwa na so much pain. What if aenda afanyie mtu mwingine? Mliona ile example ilifanyika Kisii huko? Ni the same dawas huyo dem alidungwa, walikuwa na cause
Milly, by the way, we unapenda pombe? Okay, what about Zack the Doc?
ilikuwa inafika, mi napenda pombe, but yeye hapendi pombe. Angekudunga hizo madawa mfeel high ndio mlale. What if angewahi nidunga overdose nisiwahi amka?
Wa, I can imagine the pain. Milly, open your heart and feel free to help someone, please.
I need to help someone here. Me, I was stupid. Me, I was naive.
Okay, Milly, what can you say about those people who warned you about Zack the dog? And maybe you are not ready to listen to them, but now you can, like what I can say, you are regretting. What can you say about those people?
I'm sorry guys. I am really sorry. Kwa wale waliniwarn. Niliwarniwa. Niliwarniwa sikusikia. I'm sorry. I'm sorry. Please forgive me. I wish I could listen to you, but maybe Mungu ndiye alinituma nikuwe mfano, nikuje nisaidie maisha ya mtu hapa.
Okay, Hebu tuonyeshe hizo madawa. Guy, this is how Kenyan men are wicked.
Hizi zote ni madawa aliacha kwangu. Hizi zote. Hizi zote, mimi si daktari, mimi sijasomea udaktari. Mimi hata
Milly, by the way, umesomea udaktari? We umefika level gani ya kusoma, as in your level of education?
sijasoma, mimi am a standard 5 dropout. Sijasoma hata sijui story za dawa.
Guy, ati alama ya Milly, alama za wote zenye zimejaa kwa mwili yako?
Alama nimejaza kwa mwili, venye ex-wife yake amejaa na maalama, ni venye pia mimi nimejaa na maalama. So girls, let's be careful. Hata nyinyi wanaume pale, tusaidieni. Huku hizi mahospitali tunadhurumiwa na gava pia wafanye research watu wanapatia kazi, hata waangaliwe akili. Cause mi ndio baadaye nagundua mtu nilikuwa naishi na yeye ni kama akili haiko sawa.
Guy, ati Milly 2014 ndio mamako alikufa. Aki pole.
2014 mamangu ndiye alikufa. Watu wa home sasa wanaanza kusema mimi ndio nimesacrifice mamangu. Imagine matanga iko, but anko yako, mashosho wako wamekushikia panga.
Guy, ati Milly unasema nini? Like seriously? Ati unasema nini Milly?
Sasa naweza chukua hii gari na niende nijitupe penye naweza jitupa.